Of course tumerudi kama nilivyosema pale awali kwamba nikirudi narudi na Pastor Caesar, mzee wa neema. Nimependa sana t-shirt yake ya leo aliyovaa sana, ya ukweli sana. Kweli sana. Leo umekaa kijana sana Pastor.
Umeona eh?
Sijakuzoea hivi lakini t-shirt kali.
Oh. Mambo ya mama, so
Ndio nitaka sema sifa na utukufu zirudi kwa dokta.
mambo ya Dr. Elizabeth anajali haya mafuta.
Naelewa. Na
Mimi yani unajua kichwa wangu haisumbuki.
Upati shida sasa hivi.
Mi nipo tu.
Mfalme upo tu.
Mi nipo tu.
Malkia nena anatafuta analeta.
Malkia anatafuta analeta.
Anaweka hapo.
Basi ni nani amjawahi mke bora?
Safi. Sasa leo kabla kuzungumza Grace Party, leo nataka kwanza tupe maneno kwanza ya ufundishe kwanza watoto, alafu mimi nadhani mwishoni kule itapobaki kadhaa tuongelee Grace Party, lakini kwa sasa tuanze na neno, alafu watoto wale chakula kwanza.
Yeah. Tutaongea kidogo Grace Party na neno. Yeah, washibe.
Alafu wakishashiba sasa
Nawaambia twende tukacheze. Mmeshashiba mkacheze sasa.
mkacheze ili tuiweze kuongelea Grace Party kwa urefu wake kidogo.
Yeah, imekaa vizuri. Jimmy, imekaa njema sana.
Ndio.
Shukuru watazamaji na niwaita waumini wa hii Free Chapel.
Preacher.
The Free Chapel bwana. You are so much blessed. Mmebarikiwa sana kwa kutazama tunakupokea haya maneno.
Safi. Safi.
Mmebarikiwa kuliko kawaida.
Safi.
Mungu ni mwema kabisa kabisa, anawapenda. Na hakuna mtu asikwambie mtu yeyote kwamba wewe una hili baya, una hili yani wewe kwako yote ni mema, kwa sababu yeye ndiye amesema. Mungu amekubariki sana. Na nashukuru kwa siku ya leo Jimmy, nashukuru Clouds Media Group, uongozi mzima. Mungu awainue kwa nguvu zisizo za kawaida, restoration iwepo ya nguvu sana.
Safi.
Lakini pia washukuru viongozi wa nchi hii ambao wanasababisha amani ya nchi hii ikae vizuri. Jeshi la polisi, Kamanda Sirro, you are doing great, perfect, mambo yamekaa sawa.
Safi. Safi. Safi.
Mungu ni mwema sana.
Safi.
Jimmy, wiki ile tulizungumza kwa habari ya nani ya Samu alileta kitu fulani kwamba ni Adamu alizuiwa kwenda kwenye kuchuma mti wa uzima na vitu kama hivyo. Na wiki iliyopita hatukupata nafasi ya kuzungumzia, lakini wiki hii wiki ile iliyopita wakati tunamaliza nikasema tujifunze tu kuhusu bustani.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Bustani ni nini?
Ndio.
Najua umejifunza kuhusu bustani. Na kwa lugha ya kawaida, kwa haraka haraka, bustani ni sehemu, kwa mimi naongea yani kama layman, yani kama mtu wa kawaida, yani ambaye sina utaalamu wowote kuhusu, kwanza sina utaalamu kuhusu kilimo sana, lakini naongea tu yale ninayojua kwa sababu sisi nyumbani kwetu tulikuwa na bustani.
Sawa.
Japokuwa Sam siku nilimuuliza akaniambia anaongea habari ya Love Garden. Sam bwana.
Najua I wish angekuwepo hapa. Unajua Sam amepata mtoto wa kiume.
I say.
Kwa hiyo amepata mtoto wa kiume.
Ayo anashindwa yani analea.
Kwa hiyo anakuambia ugeni wa mtoto wa kiume. Najua sasa anaangalia nyumbani hapo. Kwa hiyo ana furaha kubwa sana leo. Akamwambia bwana Jimmy please, mimi mgeni na huyu mtoto.
Love
Hebu acha niendelee kumuelewa.
na Love Garden yake.
Sababu hapana.
Umeona? Kwa bustani tulikuwa nayo.
Sawa.
Na ile bustani
Ndio.
ilikuwa tofauti kidogo. Tulikuwa tunaishi hapa Survey.
Sawa.
Mpaka leo mzee bado yuko hapa Survey.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo tunaishi pale Survey nikiwa mdogo, miaka ya 70. Tunaishi Survey. Tulikuwa na bustani pale Survey, pale nyumbani. Tunalima bustani pale. Na mimi nakumbuka nilikuwa naamka asubuhi na kwenda kumwagilia bustani.
Sawa. Ndio, ndio, ndio.
Lakini tulikuwa na shamba pia. Shamba letu lilikuwa kule Mlimani Primary. Mbele pale kuna shule ile ya vidudu ya Mlimani.
Sawa.
Pembeni hivi tulikuwa na shamba pale.
Sawa.
Nakumbuka lile shamba mama na baba walikuwa wanalima mpunga na viazi na nini. Lakini kuna kitu nilikuja yani nimevutia tu hiyo picha nikaona tofauti kubwa sana. Sehemu zote tulikuwa tunalima. Sehemu zote tulikuwa tunalima kwenye shamba, tukienda tunalima. Na kwenye bustani vile vile tukienda tunalima. Lakini tofauti iliyokuwepo moja katika shamba na bustani ilikuwa kila asubuhi nikiamka na kwenda kwenye bustani kumwagilizia maji.
Sawa. Sawa.
Lakini siendi kwenye shamba kumwagilizia maji.
Unaenda kwenye bustani
Na kwenda kwenye bustani kumwagilia maji.
kumwagilia maji, lakini shambani
Shambani siendi kumwagilia maji.
okay.
Shambani nikawa nani najiuliza kwamba okay, kwa hiyo shambani nilikuwa, kwa hiyo shambani nilikuwa ninasubiri tu mvua ya Mwenyezi Mungu ije.
Ije
Yaani ije ile ambayo ipo. Yaani sio kwamba ambayo unatakiwa mimi niipe. Ile ya kawaida tu ambayo inakuja. Isipokuja mazao yanafanya nini? Yanakufa.
Yanakufa.
Bustani mvua ikija, inshallah tunamshukuru Mungu.
Tunashukuru, yote heri, lakini kila siku inamwagiliwa maji.
Yote heri. Mvua isipokuja lazima nimwagilizie maji. Kwa nini? Kwa sababu bustani haitakiwi kufa. Sijui kama nimeongea sana.
Nakuelewa vizuri.
Bustani haitakiwi kufa.
Sawa.
Lakini shamba na lenyewe halitakiwi kufa.
Sawa.
Lakini ikibidi kufa linakufa. Kwa sababu hatupeleki maji wakati hakuna mvua. Lakini bustani mvua isipokuwepo lazima tupeleke maji. Na hiyo kila asubuhi. Kwa hiyo unapata definition kwamba bustani ni shamba pia.
Ndio.
Linaweza kuwa kubwa,
Ndio.
lakini pia linaweza kuwa dogo.
Sawa.
Lakini the only thing kinachotofautisha kuhusu bustani na shamba ni ile treatment, ni ile supply inayofanyika.
Sawa.
Kwamba kwenye bustani supply yake ni constant. Yaani kila siku uhitaji unapelekwa.
Sawa.
Kila siku uhitaji unapelekwa. Lakini shambani supply yake sio constant. Inategemea sana Mungu atakavyoamua. Yaani akiamua leo mvua inanyesha, inanyesha.
Inanyesha.
Akiamua isinyeshe, inyeshe. Na bustani inaweza kuwekwa mazao sawa sawa na shamba.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Inaweza ikawa na miti, inaweza kuwa na nini, lakini tofauti yake ni hiyo tu, ile supply inayokuwepo. Kwa hiyo tukasema kwamba ninapozungumza kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu akafanya bustani. Sasa natakiwa mimi nirudi kwenye maana ya bustani.
Sawa.
Nisichukue tu kwamba bustani afu nikaliona kama ni neno tu likaishia hivyo kwamba hilo ni neno. Kila kitu kilichosemwa kwenye Bible kina maana hiyo.
Ndio.
Nilisema huko nyuma hata wanyama walivyofanywa wamefanywa kwa maana.
Ndio. Ndio.
Kondoo amefanywa mpole kwa sababu Mungu alimfanya ili apresent image ya mwanae. Sijui kama umenielewa. Mwana kondoo. Tofauti na hapo asingemfanya kondoo.
Sawa, sawa.
Lakini wale wakorofi Mungu naye akafanya mbuzi ili wafanane na mwana mbuzi. Wakorofi.
Wakorofi.
Yote Mungu hajafanya ili sisi tule mbuzi.
Hapana.
Hakufanya tule mbuzi. Alifanya kwa sababu zake kupresent agenda yake. Kwa hiyo hata aliposema Mungu akafanya bustani.
Ndio.
Sawa? Na yenyewe ni agenda.
Sawa.
Neno bustani ni agenda.
Ndio, ndio.
Sio neno poa. Ni agenda ya neno bustani na maana yake nzima. Context nzima ya neno bustani. Alafu ukiangalia ile bustani inaitwa bustani ya Eden.
Sawa.
Lakini in fact sio bustani ya Eden, kwa sababu ukisoma kwenye Bible, muda wa kusoma hatuna sana, utasoma tu kwa wakati wako, Mwanzo 1, Mwanzo 2, utakutana na hivyo vitu. Anasema alafu Mungu akafanya bustani.
Ndio.
Akaichukua bustani akaiweka mashariki mwa Eden. Kwa hiyo Eden ipo lakini sio bustani.
Sawa. Sawa. Tuko vizuri.
Akaichukua bustani akaiweka Eden. Kwa hiyo bustani ameifanya mahala fulani, akaichukua akaiweka Eden. Kwa maana nzima ya bustani. Alafu anasema mahala, anasema akamfanya huyu mwanadamu, akamchukua akamuweka kwenye bustani iliyoko Eden.
Sawa. Eden.
Lakini katika ile bustani alipomweka huyo mtu, kulikuwa na miti pia mingine ameiweka kwenye bustani.
Sawa.
Na katika hiyo miti yote aliyoiweka katikati ya bustani akaweka mti mwingine unaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
na mabaya.
Lakini pia kuna mti wa uzima.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye bustani ukumbuke, alafu tabia ya bustani ina yani tofauti ya shamba na bustani, Yenyewe miti yake haiwezi kukauka. Ukumbuke amesema anaweka miti, haiwezi kukauka.
Ipo.
Kwa nini? Kwa sababu mwenye bustani anajali bustani.
Kila siku anamwagilia
Alafu hiyo bustani ameifanya Mungu. Kwa hiyo bustani ni ya nani? Ni ya Mungu pekee.
pekee.
Kwa hiyo Mungu kila asubuhi anaamka kama mimi nilivyokuwa naamka
Sasa ndo naanza kukuelewa.
na kwenda kumwagilia bustani.
Kwa hiyo nataka kuniambia Mungu anaangalia kila siku bustani yake, anamulika,
Bustani yake. Yaani anamulika, anaangalia inahitaji maji, anapeleka maji.
anapeleka maji, inahitaji mbolea pale, inahitaji nini pale.
Inahitaji samadi, anapeleka samadi. Inahitaji mbolea. Yaani kila kitu anapeleka. Yaani ndio maana ya bustani. Angesema shamba, akafanya shamba akaweka. Alisema akafanya bustani. Kwa nini? Kwa sababu bustani ndio kitu, ndio sehemu ya ardhi ambayo mwenye shamba anaiangalia kwa kila kitu, kuanzia maji, ni kila kitu anakipeleka kwa inavyotakiwa. Kwa hiyo huyu binadamu akachukuliwa akawekwa kwenye bustani ambayo supply zake zote ni kwa analeta Mungu kwa wakati. Akamweka pale.
Sawa, sawa, sawa.
Akaweka pale. Na katika hiyo bustani alipowekwa kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Ndio.
Sasa ninachozungumza ni nini? Leo nitakuwa ndo msingi tu, msingi wa hili jambo, wiki ijayo tutaiongelea kwa upana zaidi.
Sawa, sawa. Kwa upana wake.
Ninachosema ni nini? Nataka watu kuanzia leo tuanze kuisoma Bible, especially kitabu cha Mwanzo, katika namna ya mafunuo zaidi kuliko kuisoma kama hadithi. Sio hadithi ile.
Sio hadithi.
Ile ni revelation. Umeelewa? Niliwahi kusema hapa, nitasema tena, kitabu cha Mwanzo kilifunuliwa kama kitabu cha Ufunuo kilivyofunuliwa.
Sawa.
Kitabu cha Ufunuo kilifunuliwa mambo ambayo yalianza na yakatukia katika kipindi kisichozidi miaka 70 mpaka 80.
Sawa, sawa.
Hiyo nayo kidogo itakushock kidogo, mwanafisiolojia itakushock kidogo, lakini ndivyo hivyo ilivyo. Yani ufunuo uko kati ya yani ufunuo wote ule uko kati ya mwaka mmoja mpaka miaka 80 hapo. Kitabu cha Mwanzo ni miaka maelfu kwa maelfu ambayo Mungu alimfunulia Musa.
Sawa.
Kama vile ninavyozungumza kwenye kitabu cha Ufunuo, huu ni ufunuo wa Yohana, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awape watu wake. Sawa? Sasa na huu nao, huu Mwanzo na yeye naweza kusema huu ni ufunuo wa Musa aliopewa na Mungu ili atupe sisi.
Sawa, sawa.
Kwamba hapo mwanzo palikuwepo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Sawa.
Ni ufunuo Musa amekaa anapewa.
Sawa.
Ukumbuke kwamba kabla ya hapo mpaka Musa inatokea hakuna mtu alikuwa anajua hadithi ya dunia, nini kilitokea. Hakuna mtu alikuwa anajua. Ghafla Musa anakuja anafunuliwa, anaanza kuandika kitabu cha Mwanzo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, ngoja tuisome tu nani.
Sawa. Leo digitali haipo leo.
Leo digitali nitachukua digitali yangu.
Sawa.
Leo nachukua digitali yangu.
Sawa.
Sam ametubania. Lakini na mimi ninayo digitali hapa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, ukisoma tu kuanzia 1, anazungumza hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi, akafanya nini? Lakini akifika mahala fulani akasema, hello, digitali inakuwa ehe. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia, vitu kama hivyo. Mstari wa 5 anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Sawa, sawa, sawa.
Unasikia hayo maneno? Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Nakawa ndio.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Unaona? Akatenga nuru na giza.
Na giza.
Mungu akaita nuru mchana.
Sawa, sawa.
Unanisikia? Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Nuru mchana.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema na liwe anga katika nini, anaendelea, anaendelea. Lakini hapo unaona ameshaunda mchana na usiku tayari. Sawa? Mchana na usiku ameshaumba tayari.
Na usiku.
Lakini utakuja kushangaa kitu kimoja. Anakuja akifika kwenye mstari wa 14 anasema maneno haya tena. Naongea tu haraka haraka, afu huyu msomaji, kwa sababu najua wewe ni msomi sana, utakuwa unapitia kwa wakati wako, afu unamdadavua vizuri.
Kwa wakati wake.
Anasema ukifika 14 anasema maneno haya, anasema Mungu akasema na iwe mianga.
Sawa.
Unaona sasa?
Na iwe?
Iwe mianga. Kule mwanzo anasema na iwe nuru, manake ameumba nuru.
Na iwe nuru.
Afu akasema akatenga nuru na giza, afu akasema nuru akaita mchana, giza akaita usiku. Afu ghafla anakuja anaanza tena hadithi ile ile kule nyuma, anasema na iwe mianga. Sasa unaona kumbe kuna tofauti ya mianga na nuru. Anasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe dalili na majira ya siku na miaka.
Na usiku.
Unaona? Kwa hiyo unaona kwamba kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha kinabii ambacho kila kitu kinachoongelewa humu kinaongelewa kwenye lugha za kinabii. Sio hadithi ya vitu kwamba kama vile nani Yohana alivyoandika. Unajua Yohana alikuwa kama mwandishi wa habari tu, aliandika hadithi za Yesu. Kwamba Yesu akaondoka akaenda kwa Martha, sio akamwambia nini, sio akafanya nini. Anaandika tu hadithi, vitu ambavyo anaviona. Mwanzo sio hadithi. Mwanzo ni revelation.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu kinachoongelewa humu ni language za kinabii ambazo unatakiwa uzifungue. Yaani huwezi kuzisoma moja kwa moja ukazielewa, lazima uzifungue, ni codes zimewekwa. Kwa hiyo lazima uvunje zile codes alafu uone alikuwa anamaanisha nini. Huku ameongelea habari ya nuru, ghafla anakuja anaongea habari ya mianga, ni nini maana yake anasema. Lakini anafanya creation na kila anavyoumba akimaliza anasema imekuwa njema sana. Akiumba akimaliza anasema inakuwa njema sana. Akifika mstari wa 26 anasema hivi.
Sawa.
Sikiliza haya maneno.
Sawa.
Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Sawa.
Wakatawale samaki baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu. Sikiliza. Sikiliza haya maneno very clear.
Akaumba mtu.
Sikiliza. Mungu akaumba mtu. One person. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Mungu akaumba mtu. One person. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu akamuumba mtu. Mwanamke, mwanaume na mwanamke akamuumba. Yaani huyu, I don't know this, I don't know if you get it. I don't know if you get it. You guy, I don't, sijui kama unapata, sijui kama unapata. Nasema Mungu akamuumba mtu, mtu mume na mtu mke, mtu mwanamume, mtu mwanamke, akamuumba mtu. Huyu mtu anaitwa mtu mume na mtu mke. Hello? It's one person, lakini ni mtu mwanaume na ni mtu mwanamke. One person. Unanielewa? Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki. Hadithi hiyo inaenda inaenda inaenda, tazama sijui vitu gani, anaeleza hadithi nyingi, lakini mwisho wa siku anakuja anasema, anakuja anamalizia hapa kwenye mstari wa 31, Mungu akaona kila kitu. Hello? Mungu akaona kila kitu alichokifanya ni Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana.
Kila kitu.
Kule kila akimaliza anasema chema, chema. Alafu hapa anakuja anasema ni chema sana. Yaani kiko bie. Hakuna kosa.
Watoto wa Kiswahili wanasema kiko mwake.
Kiko mwake. Yani, I don't know if you get it. Mungu, imagine this very God amekaa kwenye kiti anaripoti kwa waandishi wa habari, anasema nimeumba kila kitu ni chema sana. God, unajua, I don't know. It's not a president. He's God. Anasema I have created everything and it's perfect.
Amekaa kwenye kiti fulani hivi.
Yani hakuna kilichopunguka. Kila kitu kiko sawa sawa.
Sawa.
Huyu ni Mungu. Anasema ni siku ya sita. Ikawa asubuhi, ikawa usiku wa mchana, siku ya sita imeisha.
Sawa.
Kwa kawaida tunasema Mungu alifanya kazi siku sita, siku ya saba alipumzika, hakufanya kazi. Maana yake ni kwamba creation yake yote aliyoifanya ameimaliza hapo na ameita ni njema sana, haina kasoro kabisa, haina kasoro.
Akagonga na muri hapo kabisa.
Na haita, yani maana yake anasema haina kasoro, maana yake ni kwamba haitatokea kasoro kwenye creation hii niliyoiumba kuanzia siku ya kwanza mpaka ya sita. Tangu ninavyoumba dunia mpaka huko milele hakutatokea tatizo kwenye creation yangu niliyoifanya siku ya kwanza mpaka ya sita. Sasa utakaa utajiuliza kitu kimoja. Sasa mbona kila kitu tunakiona kiko wrong? Mbona kila kitu tunakiona kiko hovyo? Wakati huyu Mungu very God ameripoti kwa waandishi wa habari dunia nzima mpaka leo wanasoma kwamba kila kitu alichokiumba kuanzia siku ya kwanza mpaka ya sita ni chema sana. How comes leo nimekuwa vibaya? How comes shetani anakuja anamdanganya Adam, anamdanganya Hawa? How comes wakati yeye anasema kila alichokiumba ni chema sana? Amemuumba mtu mume na mtu mke, akamuita ni mwema sana, ametulia, yani yuko perfect. Imekuwaje huyu mtu akengeuka? Nini kimetokea? What happened? Inakuwa what about this devil itself? What is it? Nini kitu gani hichi?
Kwa hiyo Mungu aliripoti kitu cha uongo uongo. Ngoja tumalizie hapo kwa siku ya leo.
Alafu tutaendelea wiki inayokuja hapa kwa sababu nataka tuizungumzie Grace Party hapa.
Tunaendelea katika nataka tutaendelea kwenye wiki inayokuja. Siku ya sita imeisha. Siku ya anapokuja kwenye Mwanzo 2 anaanza kuzungumza kitu kingine. Anaanza kuzungumza kitu kingine. Anasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Yote.
Nisikilize. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa Sabato ye. Kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilizoumbwa siku ya ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajaichipusha, hajainyeshea mvua nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima. Halo? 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 Wala hapana, hakuna mche, hakuna mvua, wala hakuna mtu. Lakini kumbuka kule nyuma amesema amemuumba mtu. Ghafla anakuja anasema hakuna mtu wa kuilima. Hello?
Nakuelewa. Nakuelewa vizuri tu kabisa.
I'm talking to you. Ghafla ameumba binadamu, amemuumba mtu, mtu mume na mtu mke. Afu ghafla kwenye 2 anasema amemaliza kazi yake yote, kila kitu kimeshafanyika, kimemalizika. Lakini kulikuwa hakuna mboga kondeni, mvua haijanyesha wala nini. Afu ghafla anasema hakuna mtu. Maana yake ni kwamba bado hajaumba mtu. Sasa huyu mtu aliyeumbwa kwenye Mwanzo 1 ni nani? Huyu mtu aliyeumbwa kwenye Mwanzo 1 ni nani? Tumalizie hapo tuende kwenye Grace Party.
Sawa.
Anasema ukungu ukapanda katika nchi, akatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Ukumbuke ameshamaliza kuumba.
Ndio. Ndio.
Afu ghafla anaanza creation nyingine kabisa ambayo iko nje ya siku sita. Iko nje ya siku sita. Anafanya creation nyingine. Unasikia? Bwana Mungu, come on, digitali bwana hizi anaziweza sana hizi. Nilikuwa nasoma mstari wa ngapi? Hii hapa. Mungu akaibarikia siku ya saba hiyo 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 hiyo. Mstari wa 6.
Okay.
Ukungu ukapanda katika nchi. Mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu. Kule alishafanya mtu.
Alishamuumba
Alishaumba mtu akamaliza na akasema ni mwema mno.
ndani ya hizo siku sita.
Ndani ya siku sita.
Sasa siku ya saba akaanza kufanya creation nyingine.
Siku zimeisha, siku ya saba anafanya creation nyingine. Nyingine kabisa. Tofauti. Anasema basi Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Hello. I'm talking to you. Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hivi ni vitu gani? What is happening? What is happening? Mungu amefanya Mwanzo 1 mtu. Alafu anakuja Mwanzo 2 anasema hakuna mtu wa kuilima ardhi. Kwa hiyo huyu mtu anayefanya Mwanzo 2 sio yule wa Mwanzo 1. Tuiachie hapo, wiki ijayo tutaendelea kuanzia hapo.
Tutaiendelezea hapo.
What is it?
Turudi Pastor leo kwenye Grace Party. Grace Party ya leo nadhani ndio inaweza ikawa ni Grace Party ya mwisho kuupokea mwaka 2018.
Hii ni Grace Party ya mwisho ya kwenda mwaka 2018.
Kwa nini umeiweka imekuwa ni heavyweight?
Ya, ni heavyweight kwa sababu tumeititle sisi wafalme tumeititle Holy Ghost Grace Party. Ni Grace Party tofauti kuliko zote. Kwa nini? Kwa sababu kwanza imeshirikisha wasanii ambao sio wale tuliozoea. Tumezoea siku zote tunamuita sijui nani, sijui nani wa gospel, sijui amefanyaje nani, sijui amefanyaje nani. This time tumeita gospel, wasanii wa gospel, lakini na wasanii wa Bongo Flava wamekuja Grace Party. Ndio maana tumeita Holy Ghost Grace Party kwa sababu kukiwa na Holy Ghost hakuna mataifa wala Myahudi, bali kuna mtu mmoja mpya tu katika Kristo. Kwa hiyo kama kuna mtu mmoja tu katika Kristo, ndio maana leo katika Grace Party atakuwepo Kala Jeremiah, mzee wa michano, nafikiri unajua michano yake.
Okay, sawa. Sawa, sana sana. Nimeona matangazo kwenye Instagram, kelele zimekuwa nyingi sana hapa.
Kala Jeremiah atakuwepo pale kuweka michano sio ya kawaida.
Sawa. Sawa, sawa, sawa.
Sawa. Kwenye Grace Party hii atakuwepo Banana Zorro.
Sawa.
Naye atafunguka, atazungumza masuala makubwa ambayo wote tutafunga masikio, tutasema kumbe hawa watu wanamjua Mungu kuliko sisi.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Atakuwepo nani?
Nurueli.
Nurueli.
Sawa.
Nafikiri unajua mzee wa Mavoko.
Sana, sana, sana.
Sawa? Eh? Atakuwepo huyu Joel Lwaga.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Nafikiri juzi wewe mwenyewe ulishuhudia vitu amefanya pale.
Mimi mwenyewe mgeni. Mimi mwenyewe mgeni.
Bana Nazoro alikutana na mimi akasimama akanyosha mikono hivi akasema nimepiga saluti kwa sababu ya Joel Lwaga. Akasema dogo ni shida.
Tatizo, shida mjini sasa hivi.
Ni shida.
Yaani unapozungumza Joel Lwaga inanipa picha ya Christmas Carol, sijui itakuwaje.
Ni shida. Atakuwepo in the house.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa? Praise team yote ya Spiritual Ministry, eh?
Sawa, sawa.
Akina Shama, akina Paul, akina nani, wote watakuwepo pale kufanya vitu sio vya kawaida.
Watakuwepo.
Kwa hiyo litapigwa sebene ambalo hujawahi sikia bado.
Safi. I see, I see.
Ushanisoma?
Hii pastor unaizungumza hii, kuna mtu hajatoka wiki nzima hii amekaa ndani tu.
Inawezekana mwaka mzima, usiongelee wiki.
Inawezekana?
Mwaka mzima hajatoka.
Mwambie location iko wapi?
Location, yani hii Grace Party iko Ilala Boma. Ilala Boma, Mwalimu House. Ilala Boma, Mwalimu House, gorofa ya kwanza. Kuanzia saa 8, saa 9 tunaanza pale kufanya haya mambo. Lakini pia unaruhusiwa kuungana na sisi kuanzia asubuhi ya leo, kuanzia saa 3 hii tunakuwa na ibada pale. Tunazungumza tu haya maneno ya uzima ya kumjua Mungu, lakini baada ya hapo kutakuwa na msosi free of charge.
Msosi kidogo angalau.
Kutakuwa na msosi pale kwa wote watakaokuwa ibadani pale ambao watakuwa wanasubiria kwa ajili ya Grace Party.
Safi.
Watapata pale chakula vizuri, watamaliza, alafu baadaye tunakuja kwenye Grace Party. Yaani Grace Party sio ya kawaida, yani sio ya kukosa. Unakisikia mtoto atumwi sokoni ndio hii. Hivi unakumbuka nani anakumbuka hizi za mama na mwana?
Mimi nakumbuka mama na mwana, nakumbuka vizuri sana. Mzee alikuwa na kiredio fulani cha unanitumaje mama na mwana wewe?
Haiwezekani, huwezi kunituma, huwezi kunituma. Unanitumaje mama na mwana mimi?
Nikali mwana na mwana niondoke. Na mwana.
Mama na mwana.
Ah, we go.
Pe pe pe.
Te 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 te.
Haiwezekani, mtoto atumwi sokoni. Ndio hii Grace Party.
Sawa.
Mtoto atumwi sokoni. Wewe mwenyewe unaniona nilivyovaa. Ni Grace Party.
Of course, t-shirt na jeans uko vizuri kwa ajili tu ya kucelebrate.
T-shirt, yani niko sawa. Leo kwanza ni nataka nisikie michano ya Kala Jeremiah, nimetulia kabisa. Michano.
Una neno lako moja nali
Ingekuwa Mungu sijui ingefanya nini?
kuna neno lako moja nasema nikiwa nimechill.
Na kwenda kuchill kabisa.
Namsikiliza vizuri.
Hii ni Grace Party ya wafalme tunaongea, watumwa nyamaza kimya.
Kimya.
Sijui kama umeelewa ile neno nimesema. Wafalme tunaongea, watumwa nyamaza kimya. Maana utasikia watumwa wanaanza kuongea, oh, Kala Jeremiah mnamleta kanisani. Oh, Bana Nazoro mnamleta kanisani. Oh, Nurueli. Huo ni utumwa.
Wewe mwambie tu akae kimya.
Mtumwa nyamaza kimya, wafalme tunaongea. Kings. When kings talks, you slave keep quiet. Yes.
Ndio.
Ndio.
Na labda ratiba ikoje? Maana watu watatamani kuanza kuwaona hawa watu hapa.
Hawa watu yani from the beginning. From the beginning. Yani tunaanza na moto. Unajua ni masaa machache yale kuanzia saa 8, saa 9 mpaka saa 12.
Kuanzia saa sana. Ni masaa machache sana.
Ni 4 hours.
Ni masaa machache.
4 hours, imagine hawa nani ma artist wote hawa wa perform na wengine ambao sijawataja wengi waje wa perform wamalize. Praise team lipigwe sebene pale la hatari. DJ mixing haijafanyika. Hapa sijazungumzia DJ mixing. Haijafanyika DJ mixing. Hapo masaa 4 manake ni moto, bandika bandua ni moto.
Sasa hapa mimi na imagine kama ile changa ile pale
The Holy Ghost Grace Party. Grace Club. Ni shida.
hii yani na imagine nimeona zile picha mama alinitumia kidogo, itakuwa habari nyingine.
Hiyo itakuwa shida nyingine mjini. Hiyo itakuwa shida nyingine mjini. Ni shida mjini.
Anyways, mtu ambaye uko mjini hapa na una mpango wa kutoka, nataka nikwambie sehemu nzuri ya kwenda kujidai ni Grace Party ya mwisho leo.
Yeah.
Pastor amesema itakuwa ni ya heavyweight Grace Party. Umeziona hizo namba hapo chini, ukipiga hizo namba utaweza kupewa maelekezo ya kuweza kufika. Tufike pale watoto wa Mungu, tufurahi, tuchili, tuongee, tushare network, tuweze kufahamu.
Yeah.
Unajua Pastor, kati ya vitu ambavyo vinatuangusha sisi watu ambao tumeokolewa, hatuna sehemu ya kushare network.
Ndio hiyo, yeah.
Ukifika sehemu kwenye event, hata kumwambia mwenzako bwana nafanya kazi wapi, kujua ndio sehemu halisi ya kuongea na kufurahi kama watoto wa Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Grace Party siku ya leo inafanyika ni kuanzia saa 8 kamili. Lakini kumbuka mtumishi wa Mungu akitoka hapa, Pastor Caesar anaenda kufundisha hiki ambacho amekiona hapa. Hiki ambacho amefundisha hapa asubuhi, anaenda kufundisha saa hizi hapa. Kuanzia saa 3 kamili ibada inakuwa inaanza pale Mwalimu House ghorofa ya kwanza.
Yeah.
Tatamani sana nikikuona leo kwenye ibada ya leo ndugu yangu, karibu uweze kujipatia maneno mazuri, lakini kumbuka Saa 8 kamili Grace Party inaanza.
Na moja Jimmy, kabla hujamaliza, wakumbuke hii Grace Party ni hamna kiingilio.
Ndio. Ndio. Yaani ni free.
Hiyo inaweza kuwa Kiingereza wasielewe.
Ah, sawa.
Ni bure.
Ah,
Yaani maneno mawili tu, bure.
Re.
Basi usikose. Lakini zaidi sana namba hiyo ya WhatsApp, tuma namba zako tuweze kukuunga kwenye group letu la wafalme tunapoongea watumwa wananyamaza kimya, ili uweze kusikiliza maneno ya kifalme.
Safi.
Mungu amekubariki.
Naomba nimalizie kwa neno hili ambalo amelisema Pastor. Wafalme wakiongea, watumwa nyamaza kimya.
Asante Mungu, wewe ni mwema.